Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji unanisikiliza kwa wakati huu, kwa majina yangu ninaitwa Apostle Castory Masolo kutokea huduma ya Holy Messianic Ministry. Nipo ndani ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Makabe, hapa kwa Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka niongee na wewe faida chache za kushiriki meza ya Bwana. Ziko faida nyingi, lakini leo ninahitaji niongelee faida chache tu. Sihitaji kuongelea faida nyingi zote, nahitaji niziongelee faida chache, inawezekana zisizopungua 4 au 5. Bwana Yesu asifiwe. Naposema kushiriki meza ya Bwana, kwa maana nyingine ni kula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Kristo. Faida ya kwanza, tunaona mtu anayeshiriki meza ya Bwana anapata nafasi ya umilele kwenye maisha yake. Sasa nini basi? Kwa maana yake, kwa mtu asiyeshiriki meza ya Bwana, maana yake anakosa nafasi ya umilele. Hilo ni eneo la kwanza. Haleluya. Na tutajikita kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 54 pale. Tunaona Yesu anatoa maelekezo na faida kadha wa kadha juu ya wanafunzi wake. Anasema katika hiyo Yohana sura ile ya 6 mstari wa 54, anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Aulaye mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Kristo anao uzima wa milele. Kwa faida ya kwanza kushiriki meza ya Bwana, faida ya kwanza tunaona ni kupata nafasi ya uzima wa milele. Sasa kama wewe ni Mkristo ambaye huna kawaida ya kushiriki meza ya Bwana, huna kawaida ya kushiriki, huna kawaida ya kula na kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, maana yake unakosa nafasi ya milele. Na labda nikwambie watu gani wanaostahili kushiriki meza ya Bwana? Ni wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hata Yesu alifanya meza ya Bwana pamoja na wanafunzi wake. Yesu hakufanya meza ya Bwana pamoja na makutano, bali alifanya meza ya Bwana pamoja na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Yako madhehebu tofauti tofauti ya Kikristo. Yako madhehebu, ukitaka kushiriki meza ya Bwana lazima uwe umepata inaitwa komunio ya kwanza, au umepata inaitwa kipaimara, au umepata inaitwa ubarikio, au umefunga ndoa. Lakini kwa Wapentekoste haiko hivyo. Kwa Wapentekoste kila mwenye sifa ya kushiriki meza ya Bwana kwanza awe ameikana dhambi, awe amemkataa shetani. Maana yake, au kwa maneno mengine, awe amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Usipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi wewe huna sifa ya kushiriki meza ya Bwana. Kwa sababu ni kweli unaweza ukawa umefunga ndoa, lakini wewe bado ni mzinzi, bado unachukua ume za watu, bado unachukua wake za watu, bado unachukua mabinti za watu, bado unatamani vitu vya watu. Lakini ukiwa umeokoka na Yesu akiwa Bwana ndani yako, basi wewe una sifa ya kushiriki kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, ndipo upate uzima wa milele. Anao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kidogo hapa hapa mstari wa 54 anasema, nami nitamfufua siku ya mwisho. Faida ya pili tunaona mtu anayeshiriki meza ya Bwana anapata ufufuo wa siku ya mwisho. Kwa hiyo kama wewe Mkristo ambaye hushiriki meza ya Bwana, ambaye huna mazoea ya kushiriki meza ya Bwana, tambua hautakuwa na nafasi siku ya ufufuo wa mwisho. Ufufuo wa mwisho umeandaliwa kwa ajili ya wale wenye kuula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Kristo. Hiyo faida ya pili. Naendelea mstari ule wa 55 anasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Mwili wa Kristo ni chakula cha kweli na damu ya Kristo ni kinywaji cha kweli. Tunaendelea mbele kidogo.
56 anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Faida ya tatu tunaona unapokula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Kristo unakuwa ndani ya Kristo na Kristo anakuwa ndani yako. Sasa pana mambo yanashangaza kidogo. Kuna Wakristo inapofika kipindi cha Pasaka, siku ya Ijumaa Kuu, hawataki kula nyama, hawataki, kwa sababu anasema wakila nyama watakuwa wamemla Kristo, watakula wamekunywa damu ya Yesu, kwa hiyo watakuwa wametenda dhambi. Sasa Yesu mwenyewe anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ataishi milele. Sasa wewe unapokataa kula nyama siku ya Ijumaa Kuu kwa vigezo vya kusema eti utakuwa umemla Yesu, maana yake wewe hauna ushirika na Kristo. Unakataa kula nyama siku ya Ijumaa Kuu, lakini unaenda kulewa pombe, unaenda kuzini, unaenda kufanya mambo ya ajabu, alafu hapo unasema wewe ni Mkristo. Hapana. Yesu mwenyewe anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao umilele. Haleluya. Kwa hiyo faida ya tatu tunaona hapa, wewe unakuwa ndani ya Kristo na Kristo anakuwa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 57 anasema kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kwa kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Kwa hiyo faida nyingine ya nne tunaona ni kupata uhai, unakuwa hai. Faida ya tano nitaiongezea, tunasoma kwa kile kitabu cha Mathayo pia anasema huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi, iletayo ondoleo la dhambi. Unapokula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Kristo, kuna ondoleo la dhambi. Tunapata ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji. Kwa haya machache nitaka uzijue hizi faida chache, lakini endelea kunifuatilia kwa kipindi hichi, utaelewa faida nyingi na nyingi na nyingi zinazomsababisha, zinazomfaa mtu ambaye anashiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niombe kidogo na wewe machache, maombi machache juu yako. Baba, ninamleta msikilizaji wangu huyu mikononi mwako. Naomba ukasimame kwa ajili yake, naomba ukamsaidie. Kutana na haja ya moyo wake, kutana na kila changamoto anayopitia na kila vikwazo vilivyo kinyume na maisha yake, ninakwenda kuviondoa mbele yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nami namkabidhi mikononi mwako, akawe na uzima wa milele, nawe ukakae ndani yake siku zote. Ni katika jina lako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Naomba mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare page hii kwa ajili ya wengine. Shalom, shalom, shalom. Kutane tena wakati ujao, lakini pia nakukaribisha kwenye ibada ya Jumapili hii. Itakuwa ni ibada ya matendo makuu. Hii pia itakuwa ni ibada ya kushiriki meza ya Bwana. Shalom, shalom, shalom.